Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tuliopata muda huu kutokea mkoani Tabora zinasema kuwa mume amuua mkewe kisha ajiua kwa kunywa sumu na kuacha ujumbe. Issa Selemani anadaiwa kumuua mkewe kwa kumchoma kisu na kisha kujiua kwa kunywa sumu na kuacha ujumbe wa barua kwa familia ya mke wake. Barua hiyo inasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: Nilimuoa siku moja na tutakufa siku moja, mtuzike pamoja, mwisho wa kunukuu. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kitongoji cha Maswanya Songa Juma amemtaja mwanamke aliyeuawa kuwa ni Mariam Nassoro na uchunguzi wa kujua chanzo cha tukio hilo bado unaendelea. Chanzo cha habari hii ni JamiiForums. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.